Ona kanisa umegeuza biashara, mpiga vyombo kanisani, hasa kanisani kwetu ndo washikiki wamepanda dau. Na huzuni natamani nkutaje hata jina ili watu wakutambue, ila ndo basi tu, wacha Mungu atukuzwe, ujumbe ushakufikia. Usipompa dau la kutosha, anahama kanisani. Leo kwa Mwamposa, kesho kwa Gwajima, kesho kutwa kwa Masanja. Ye haoni shida kuhama kanisani, tena amepanda dau. Anachotaka ni masirahi yake yatimizwe kama anavyotaka. Naongea na wapiga vyombo wetu kanisani, tutumike kama chombo cha Mungu kuwavuta watu wengi watoke kwa shetani waje kwa Mwokozi. Asa mpiga solo, piga kinanda,
Naomba mheshimu ibada, ibada ndiyo yetu moja famili. Naomba mheshimu ibada, ili Mungu atukuzwe.
heshimu ibada. Mpiga drum na mpiga besi, ibada takatifu.
Naomba mheshimu ibada, ibada ndiyo yetu moja famili. Naomba mheshimu ibada, ili Mungu atukuzwe.
Heshimu ibada, Mungu atukuzwe. Nilishangaa mchungaji anakupigia simu kama utakuja kwenye ibada. Ulichojibu akianani sijaamini, ama kweli umepotea. Umepanda chate ushikiki, unataka pesa, unapoteza ibada. Maana najua usipokuja tutaimba akapera mpaka mwisho wa ibada. Ndio maana kijana siku hizi hatukuelewi, uko baridi au moto. Walisema vya Kaisari tumwachie Kaisari, vya Mungu tumpe Mungu. Naongea na wapiga vyombo wetu kanisani, tutumike kama chombo cha Mungu kuwavuta watu wengi watoke kwa shetani waje kwa Mwokozi.
Asa mpiga solo, piga kinanda.
Naomba mheshimu ibada, ibada ndiyo yetu moja famili. Naomba mheshimu ibada, ili Mungu atukuzwe.
Heshimu ibada, mpiga drum na mpiga besi, ibada takatifu.
Naomba mheshimu ibada, ibada ndiyo yetu moja famili. Naomba mheshimu ibada, ili Mungu atukuzwe.
Heshimu ibada, Mungu atukuzwe.